Eh, twende. Tunafanya kama tunaenda kuwasalimia tunahamia.
Kwa yaani mjomba wangu una akili sana wewe. Ah, nimeiona hii hapa, hii hapa. Ehe, mwenzangu mjombangu, nimekwambia tuchangie au mia mia. Hayo umefanyaje sasa?
Si hela yangu. Yaani wewe mkubwa huwezi kutafuta tukala hapa, naambia nini hela yangu? Tena hela yenyewe kuanzia mwaka wa juzi.
Ah, kweli watoto wa dada wana shida. Kweli hii kweli tutaishi? Ah, mimi sikubali. Hapa hii ice cream tutakula wote.
Askrini yangu hii.
Ice cream yako?
Hii askrini yako.
Na mimi nataka basi. Ah, naomba
Bora tuendelee kuchukiana tu. Si utafute wewe ya kwako. Tamu hiyo. Balaa.
watoto hasara. Ah, hivi sawa. Kula vitu vyako. Vitu vyangu. Yaani upia hatua 8. Sitaki usogee.
Hata 100.
Baridi pote ambayo watoto kama hao hasara tu. Ah. Sikubali maana. Ah.
Wewe vipi mjomba? Wachia.
Ah. Mjomba basi. Mjomba. Ah. Oh. Hii balaa. Njaa kinoma. Wewe mjomba. Mjomba.
Abe.
Njoo basi hapo. Unajua mjomba bana na njaa.
Kama una njaa mimi nitasemaje? Yaani mjomba mimi nina wazo.
Una wazo? Sasa yaani hapo hapo. Hebu nipe hiyo wazo lako kwanza nikusikiliza kwanza.
Wewe una ndugu ya rafiki huko tukaenda kuishi?
Wapo?
Tunaishi na maisha magumu, kama una ndugu au rafiki twende bwana. Eh, twende. Tunafanya kama tunaenda kuwasalimia tunahamia.
Kweli hapo mjomba. Umeongea bonge la jambo. Yaani nakupendega.
Yaani mjombangu nakupendea hapo hapo. Yaani wewe good. Mwemwele. Ba, yaani una akili wewe. Ndio maana
Lakini hayo ya kike, kwa sababu wa kiume labda yake kaenda kulimishia hii, kulimishia hii. Hayo ya kike kwa sababu atachakalika nyumbani.
wa kike yupo.
Yupo.
Yaani na hakika tunafika hapo. Ah, mjomba.
Basi tukaandae nguo twende kabisa.
Ngo. Andaa basi, kuna mazingira ninafanya fanya andaa.
Haya.
Haya. Hapa mjomba. Naweza kweli.
Karibuni. Karibuni sana. Acha anze mjomba na wewe. Vipi kaka nyumbani uko kukotoka?
Mzima tu mjomba wangu huyu hapa bwana.
Naona kamekuwa kamekusumbua sumbua sana.
Akanisumbua sana.
Karibuni sana.
Asante.
Tena mmekuja muda mwafaka wa chakula jamani.
Sawa.
Karibuni. Vipi mizigo ya wageni umeiweka vizuri?
Nimeshaweka vizuri.
Basi nao tuendelee. Jamani kuleni.
Haya.
Kuleni. Sasa nini tena aibu na wewe? Kula mwanangu, hapa ni nyumbani eh. Hebu ninawishi. Kuleni jamani. Jamani muda mwingi kweli.
Sana dadangu.
Yaani mmetususa kabisa.
Kweli.
Mbona hamli?
Nakula.
Kuleni jamani. Hapa ni nyumbani.
Kweli. Kweli nyumbani.
We kula na wewe. Kakua sasa hivi.
Yaani kama mkubwa kweli. Kitoka kidogo.
Mwanangu. Jamani. Na ugeni tena, aibu ya ugeni.
Hamna dadangu.
Umeoa kaka au bado?
Hamna bado.
Hata mchumba?
Koja. Bado.
Kaka,
Naam.
Vipi kwa nyumbani wifi vipi?
Wivu. Hauna wivu, na bado kuoa mimi wala mchumba bado.
Unataka aje ao si tukienda kaburini.
Hamna, nipo na mjomba wangu tu huyu nampenda sana.
Lazima ujitahidi uwe na familia ili akusaidie kutunza huyu mtoto, umenielewa?
Ah, kweli. Eh, kweli.
Kula kingo kidogo, kula kula. Kula mwanangu.
Nikwambia kitu kakangu.
Kula.
Yaani mimi na tulipanga zinga bongo, yaani bongo la surprise kwa ajili yako.
Mhm.
Nimeshiba.
Ah, hapa mjomba. Shibe kinoma. Yaani hapa. Tuwe mvue kwanza shati. Yeah. Joto kali mjomba hapa. Hapa nime
Mjomba, maana nikakwambia tuje kwa ndugu zako. Kwa sababu ndugu zako nilijua na uwezo kuliko wewe. Yaani hapa mjomba siganduki, yaani hapa nimenasa, sitoki. Yaani utaondoka wewe, mimi nitabaki.
hey. Imekuwa hayo tena mjomba? Hiyo balaa sasa. Sasa mjomba, dadangu kaingia chuo cha kiume.
Choo chuo.
Chuo bana, hey.
Ah, chuo. Haya.
Chuo.
Chuo ndio. Mjomba, nikuulize swali.
Mm.
Kwa mfano akagundua itakuwaje? Tutafukuzwa hapa kama mbwa.
Ah, dada zangu mimi hawana shida, hawazungui.
Hawazungui, hawazingui.
Hawazungui.
Hawazungui.
Eh.
Ah. Haya kaka. Kaka tena mjomba.
Eh. Mami ndo mjomba wako mimi. Yaani hapa hatoki mtu. Haendi popote. Ufanye kelele, oh, tumetoka nyumbani njaa. Utaondoka wewe, utaniacha mimi hapa. Una mdomo mdomo sana wewe. Shauri yako.
Alafu mjomba, kuna kitu nimefikiria.
Mm.
Kile kitanda chake nimekiona. Kitanda futi 5 kwa 10. Unakijua futi 5 kwa 10 wewe?
Futi 30 huko.
Futi 5 kwa 10.
Ah, futi 5 kwa 10.
Eh. Yaani pale nikilala mimi. Si wanijui watu wa kwanza.
Sasa
Si wanijui yule
Naona umepumzika.
mjomba.
tupo sisi. Dadangu mie, karibu.
Asante. Endeleeni kuongea tu.
Tuongee nini? Sisi tulikuwa tunapiga tu story kuhusu shule, alianzisha shule.
Stori za nyumbani.
Hata mimi naona ndio maana naambia endeleeni kuongea.
Mimi naenda chooni.
Kaka.
Mm.
Niambie.
Sina msemo dadangu.
Tokeni. Kumbe nimetoka kula. Ah, toka.
Nisamee dadangu, nisamee basi dadangu, eh.
Toka, toka, toka.
Nisamee dadangu basi.
Toka. Muondoke. Wapuzi wakubwa, beba mzigo wako. Beba. Watu wazima hivi, watu mzima huna hata aibu, si ndio?
Nisamee basi.
Mimi nakupokea humu ndani, ndugu yangu umekuja, kumbe mshenzi. Beba. Toka, toka.
Mamdogo, mamdogo sio mimi, mjomba ndo alikuwa.
Hakuna chama mdogo, wewe ndo namba moja, mwango namba moja.
Shika mzigo wako, shika. Inuka bwana, inuka. Oh, kupiga inuka.
Hebu nenda huko.
Unanisema mimi wewe unizidi kwenye nyumba yangu, mshenzi
Nenda.
Sasa
mkubwa.
Nenda
dadangu.
Toka.
mjomba wako kule uondoke zako.
Toka bana.
Nini?
Kwa nini naondoka mjomba
Na wewe unakufuata nyuma.
Sio mimi mamdogo,
wangu?
Nenda kule fuata mjomba
Nini
mamdogo,
wako, mjomba wako fuata.
Mpuzi mkubwa.
mamdogo.
Yaani mimi nakupokea ndugu yangu matashtiti kibao. Kumbe mnafiki mkubwa, mshenzi wa heli wewe. Nyoko na wewe tabia kufuata tu watu wazima, utakuja kuvunjika kiuno mpuzi wewe.
Kwa nini unamwonea huruma huyo eh?
Mwache akae bado mdogo. Wewe unafundisha tabia mbaya kupitia yule mpuzi mpumbavu mshenzi yule.
Ndio maana inazeeka ndevu kibao lakini anashindwa kujielewa. Nyo.